Nikukumbushe kitu kimoja tu, kuna watu wasiojulikana, unawajua?
Umesema tarehe ngapi wanakuja huku?
Unajua watu?
Umesema wanakuja tarehe ngapi?
Kaka,
Nijibu kwanza, hao watu unawajua?
elewa sana, wacha nikwambie, wacha nikujibu.
Yaani sikiliza, nimeuliza kwa hosti kwanza, kwa hosti, maana nimeona posti zake zote. Namuuliza, wewe umesema tarehe 26 unakuja, unawajua wasiojulikana? Unawajua?
Hebu ongea kwa Kizungu.
Nijibu kwa sababu hilo ni swali, hilo ni kwa sababu huyu ni Mkenya mwenzetu.
Hao watu wasiojulikana wakina nani wa Kizungu?
Najua, hebu ongea kizungu kidogo.
Mkuu, mkuu unajua nini?
Nataka nikujibu kwa sababu ni Mkenya mwenzetu.
Sasa niwasaidie kitu kimoja, sawa?
Kwa hivyo nimetaka kukuambia hivi, hili tunalolizungumza hatulizungumzii kwa cheo, kwa kazi, kwa nini ambacho unafanya huko. Hili ni suala ambalo limetokana na matamshi, na matamshi haya ndiyo yamechochea huu uhusiano wa Kenya na Tanzania kuharibika. Lakini enzi zile tumekuwa tunaishi tu kwa amani. Tulikuwa tunaangalia filamu zenu. Hata mimi nimeacha kuangalia filamu za Tanzania kabisa. Nitaangalia tu za Kanumba, maana aliishi enzi zile. Hizi
Jana lugha nzuri bwana.
Lugha aliotumia si nzuri.
Rudia.
Kwa wajua lugha ni muhimu sana. Wajua waweza kuwa kuna point unataka kuizungumzia, lakini uka hasira ikakujaa.
Aha. Sasa kumaanisha mama hakutumia lugha nzuri.
Sasa yule mama hasira ndio ilimsumbua. Naam,
Mama hakutumia lugha nzuri.
na hakutumia lugha nzuri. Hiyo ndio mahali, wajua hapo mahali ndio Watanzania hawatakusema mama hakutumia lugha nzuri. Wajua
Unajua
ukimwambia mtu kwamba ati wamelelewa vibaya, kwani hii ni demokrasia ama ni kulelewa? Basi itabidi kila mtu achukue kipande chake cha hiki cha ardhi aishi peke yake. Kama ni hivyo, si tabia mbaya, kila mtu apate ardhi chake aishi peke yake. So mama ni akubali kwamba alitumia lugha mbaya, awaombe Mkenya msamaha tu.
Hebu wacha sasa, wacha tumpatie Maziba nafasi yako.
hao watu ambao aliwasema ati wamelelewa vibaya, wakiwa wagonjwa wanakujanga hapa Nairobi Hospital. Mbona hawaendi penye wamelelewa vizuri?
Mbona mahospitali ya wana mahospitali huko?
Magufuli alikufia hapa Kenya. Eh?
Magufuli.
Alikufia hapa Kenya. Madaktari ambao walikuwa wakimtibu ni wa Kenya. Eh? Watu ambao walikuwa wanamwangalia kutoka security ni wa Kenya. Sasa wacha niwaulize ndugu zangu, wakati mtu anatuambia ati tumeelezewa vibaya, ati sisi sijui ni nini. Watanzania, wacha niwaambie kitu moja. Mmekuwa mkichezea Wakenya for a long time. Hii kitu itaanza saa hii. Wakenya ambao wameshikwa ambao wako Tanzania ni wengi, tunajua. Wakenya ambao wameshikwa ambao hawajachukuliwa mashtakani ni wengi. Eh? Wamewekwa katika jela za Tanzania. Na Watanzania mnaona nyinyi ni vizuri. Ni Watanzania wangapi ambao wako hapa Kenya? Ni wengi sana. Hamjaiona Mkenya Mtanzania akishikwa ovyo ovyo. Tanzania Wakenya walifukuzwa wakati wa Magufuli aliingia, wakati aliingia cheo. Watu walifukuzwa ambao walikuwa wanafanya kazi Tanzania. Eh? Watanzania ambao wako hapa, wenye ambao wako kwa streets wana beg ni wangapi? Hatujai lalamika kwa sababu tunasema hawa ni watu wenzetu. Eh? Wanabeg hizo pesa. Wa Uganda, wa Tanzania ambao wako hapa wenye wanasoma ni wangapi? Basi tukianza katika hiyo sarakasi ya kushika watu na kuwaweka ndani, eh? Kuna watu ambao wako Tanzania ambao wamekaa huko kwa miaka 10. Eh? Ukiangalia makosa ambayo wamefanya hawajahukumiwa, eh? Wacha tuambiane ukweli. Watanzania msichukulie ati sisi ni watu wajinga. Sisi ni watu tunaelewana sana. Tutakatiza hata biashara na nyinyi, mfanye vitu zenu na sisi tufanye zetu. Ndio mjue kwamba we all need each other in this East African region. Si nyinyi peke yenu ambao nyinyi mnajiona ati nyinyi mnaweza, nyinyi mnataka kutuambia vile tunalelewa, kwani nyinyi mko na manyo gani?
Usiongee Kizungu hata elewe, ongea tu Kiswahili.
Eh? Yaani nyinyi mko na ratiba gani ya kupea watu vile wanalelewa? Eh? Wacha niwaulize kwa sisi wa Kenya tuko na uhuru wa kuongea na kufanya maneno yetu ambayo ni kitu mzuri katika dunia ya sasa.